Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ukiwa na hekima, wakati ule ule umeulizwa swali ambalo hata ukuwa umejua kwanza utaulizwa nini, pale pale Mungu atakupa jibu muafaka. Ukilitoa, wote waliokuzunguka wanaangaliana, wanasema huyu mtu ana kichwa cha aina gani? Ana kichwa cha Yesu, ana kichwa cha Mungu, kwa sababu tumesema hekima ni uwezo wa kupunguziwa akili za Mungu. Mwanzo 41:25-32, Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakavyofanya hivi karibuni. Kumbuka haya ni mambo ambayo Farao kaota, wale wataalamu wote wamechemka, kawaeleza ndoto, hakuna aliyeweza kumwambia what does it mean. Yusufu ndo anaanza kumchambulia hapa. Anamwambia mzee, wale ng'ombe saba wema ni miaka 7. He! Anashtuka, anamwambia tulia. Na yale masuke 7 mema pia ni miaka 7. Ndoto ni moja. Jamaa anakaa amelegea, haelewi. Anamwambia yale masuke na ng'ombe sio vitu viwili tofauti, ni ndoto moja. It is the same thing, lakini zimekuja mara mbili kuconfirm ya kwamba sio mawazo yako, ni mawazo ya Mungu, ni neno la Mungu, ni jambo ambalo Mungu amelileta la kimungu litatokea, na ndio maana lazima lithibitike zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara moja. Likifanyika mara moja linakuwa bado ni wazo lako, lazima lithibitike mara ya pili. Na hiyo ni kanuni ya Mungu. Jambo lolote la kimungu, hakuna jambo lolote la Mungu huwa linathibitika mara moja, hamna. Kwa hiyo hata Mungu akisema na wewe chochote, usigonge muhuri kwamba Bwana amesema nami na ni mara moja. Jambo la Mungu lolote lile lazima lithibitike mara ya pili. The same thing, jambo lile lile lazima lithibitike mara ya pili. Kwa hiyo ukipata mchumba na ukajiridhisha kwamba Bwana amesema nami kwamba nimuoe fulani, haiwi Bwana mpaka ithibitike mara mbili katika njia tofauti, isiwe njia ile ile. Kwa mfano kama Farao aliota wale ng'ombe 7 wema wamenona, angelala tena alafu aote tena ng'ombe 7 wamejirudia. Linakuwa ni jambo linarudiwa mara mbili au linathibitika mara ya pili, lakini katika njia tofauti. Ndio maana Yusufu anamtoa wasiwasi kwanza, anamweka sawa kwanza Farao, kumweleza kwamba haya sio mambo mawili, hii ni ndoto moja tu. Lakini la kwanza ilikuwa ni ndoto na la pili ilikuwa ni uthibitisho wa ile ndoto. Kwa hiyo hata nyinyi waota ndoto, usikimbizane na ndoto uliyoiota. Ndoto utakayoota ya Mungu lazima iwe na second round, iwe na sehemu ya pili ya ndoto ile ile, lakini katika kitu kingine. Ndio utasema Mungu amesema nami kwa njia ya ndoto, lakini sio mara moja. Umeota tu ndoto, kuna kitu nimeota hapa mchungaji, naona Mungu anasema hivi. Wakati mwingine ni ugali. Kwa sababu kwenye saikolojia wanasema ukila ugali mwingi usiku utaota ndoto za ajabu ajabu, kwa sababu usiku hautakiwi ule ugali mzito. Kama unakula ugali ni saa 12 jioni, 12 jioni ndio muda mzuri wa kula nini?
Ugali, yani ninaposema ugali namaanisha mlima. Unaweza kuwa mlima wa kitu chochote. Uwe mlima wa wali, uwe mlima wa nini? 12. Ndio maana ukienda Marekani dina, saizi watu washakula dina. Dina tunakula 10:30, 11. Ndio tunaenda kula dina. Alafu ikifika saa 12 tunakula dessert. Yaani vile vitu vya kuweka tumbo vikae sawa. Tunakula 1 hour baada ya kula chakula cha kawaida. Tunakula vitu laini laini vile vya kuweka, vya kusawazisha kile chakula kizito chakula. Lakini sio kibongo bongo. Nakuta mtu mpaka 6 hajala. Mpaka saa 6 usiku mtu kuna mlima wake huko pale. Saa 5, saa 6 ndo anafungua hotpot. Anamwagia sahani, kitu kimeinuka namna hii. Na anafyagia. Na anakwambia hata Biblia imesema hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Anashuka na ule mlima wote. Na ni saa 5 usiku, saa 6 usiku. Ukiota ndoto haiwi ya Mungu, inakuwa ya ule mlima. Ndio maana nimesema ndoto ukiota mara moja usikimbizane na tafsiri. Kwa nimeona kuna bonge la nani la mjoka limepita hapa katikati. Kwa hiyo inamaanisha shetani. Hakuna cha shetani. Punguza mlima. Kula kwa wakati. Sasa nilichokuwa namaanisha ni kwamba ndoto ya Yusufu anajaribu kumfafanulia mfalme ya kwamba wale ng'ombe 7 wema uliowaona ni miaka 7, na yale masuke 7 mema ulioyaona pia ni miaka 7. It's the same thing. Na anamwambia ndoto ni moja. Ndoto ni moja, imethibitishwa. Uliota mara ya kwanza kama ng'ombe, ndio maana mara ya pili Mungu akurudishia ng'ombe wale wale. Alikurudishia kitu kingine kuthibitisha kile ulichokiona. Kwamba kwanza tu uthibitisho kwa hata kama hukuelewa maana yake, lakini ilikuwa ni uthibitisho kwamba Mungu anazungumza something. Mstari wa 27, na wale ng'ombe 7 dhaifu wabaya waliopanda baada ya miaka waliopanda baada ya yao ni miaka 7. Na yale masuke 7 matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa ni miaka 7 ya njaa. Ndivyo alivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja. Sasa anampa tafsiri baada ya kumwambia ndoto. Sasa anamwambia tafsiri. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri, na kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa. Ndio maana ya wale kumezwa. Ile wale ng'ombe wanene wanamezwa na ng'ombe wembamba. Wembamba sasa anazungumzia ukame. Ukame utakuja, lakini ukame utakuja baada ya shibe. Itatangulia shibe kwanza. Yaani watu kutakuwa na mavyakula, watu watakula, watu watamwaga. Lakini kuna ukame utakuja, utameza ile shibe yote iliyokuwa inaonekana, haitakuwepo tena. Itakuwa imekuwa dissolved, imemezwa na ule ukame. Kale kang'ombe kembamba unako kaona kamekonda ndo kataimeza shibe yote. Miaka yote 7 mliokuwa mnamwaga mwaga mavyakula, mahindi mnachoma, mengine mnawapa kuku, mengine mnawapa nguruwe, mengine mnawapa nini. Itafika wakati hayo maisha yataisha. Hivyo unajua Marekani wanalima mahindi. Unajua hivyo? Marekani wanalima mahindi. Lakini unajua wanalima kwa ajili ya nani? Ng'ombe. Sio kwa ajili ya ugali. Wanalima kwa ajili Kwa hiyo Marekani akipita akiona shamba la mahindi anasema chakula cha ng'ombe. Kwa hiyo kwa Marekani asiyeelewa Tanzania, akipita Iringa, Mbeya, atawasifia sana kwamba haya maeneo yamejaa wafugaji, kwa sababu chakula cha ng'ombe kila mahali. Kumbe sisi ndio posho yetu ile, ndio tunategemea mlo. Sasa Farao anamwambia, Yusufu anamwambia Farao, hii shibe unayoiona mnamwaga mavyakula mpaka mnawapa ng'ombe mpaka mnawapa nguruwe, itaisha. Kuna siku mtatamani kula hata yale ya nguruwe. Yule mwana mpotevu si ndivyo alivyofanya? Alikuwa anaangalia wanavyokula nguruwe, anatamani yeye na nguruwe watoke ngoma draw. Anachokula nguruwe na yeye angalau apate hicho. Na mstari wa 31, wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza pesi. Kwa hiyo jambo ambalo limekuja kwa ushahidi wa mara mbili, tatu na kuendelea, maana yake ni kwamba Mungu analileta jambo hilo na anafanya mambo mawili. Kwanza analithibitisha kwamba limetoka kwake, lakini pia pili anatoa assurance kwamba ulichokiona kwa hakika kitafanyika. Atatimiliza hicho ambacho amekuonyesha. Kwa hiyo kama ni kuomba, omba. Yaani Mungu anaweza akakuonyesha hayo kwa mambo mawili, kwamba uzuie au uzubae uende na hayo mafuriko. Kwa mara nyingi Mungu kwa sababu huwa hapendi uende na hayo mafuriko, huwa anayaleta hayo maneno kwanza, anadhihirisha hilo jambo kabla, ili kama ni wa kuchukua hatua ya kuzuia, uzuie kabla halijatokea. Ila ukipuuzia usije ukashtuka, kwa sababu kilichoonekana lazima kitathibitika, lazima kitatokea. Lakini Mungu kwa sababu bado ni Mungu wa rehema, akionyesha kwamba anaenda kupiga, anaenda kubamiza, anatoa nafasi ya wewe kumwambia Mungu naomba, natubu, naacha, kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa neema. Hataki kumaliza, anatamani akupatie muda, kama kuna namna ya kubadilika, kama kuna namna ya kurekebisha, urekebishe kabla hasira yake haijaachiwa. Kwa hiyo mara zote unapopata kipindi cha shibe, be very careful, be wise, kwa sababu kipindi cha njaa kinakuja. Mara zote Mungu akikubariki ukapata hela nyingi, uwe na hekima, usitumie kila kitu. Hapa tunafundishwa kanuni ya kimahesabu, tunafundishwa kanuni ya kibiashara, kwamba Mungu kuna wakati anakubariki na fedha, kuna wakati hela zinakutembelea mpaka unasema wow, huyu ndo Mungu. Sasa usijisahau ukazitikita zote ili usubirie Mungu alete zingine. Kumbe Mungu aliruhusu zile hela nyingi zije kwa wakati mmoja ili ufanye mahesabu yako vizuri, zikusukume kwa miaka 7 mingine ya njaa inayokuja. Amen. Kwa hiyo nawakumbusha, Disemba inakuja, kipindi cha shibe kinakuja, tutakula, tutaalika majirani, tutaalika wanandugu, tutaenda Moshi, tutaenda Usukumani, tukawaonyeshe kwamba we are coming from the big city of Dar es Salaam.
Sisi sio watu wa kispoti spoti, tumetoka jijini na tunataka kufanya machafuzi hapa. Vitimoto vitamwagwa huko, ofa zitamwagwa huko, kunyweni soda, leteni kuku wa kutosha hapa, kila mtu ale kuku mzima mzima. Nimetoka jijini na kukumbusha, Januari inakuja. Na kukumbusha mapema, usije ukasema ukukumbushwa. Na kukumbusha mapema, Disemba inakuja, tutakula, tutakunywa, tutavaa, tutaalika ndugu, tutakwenda huko na huko, tutafanya service magari yetu, tusiende kijijini na mabasi, waone tumekuja na basi, waone tumedrive, gari imepaki pale. Na gari ikifika kijijini, mwanakijiji yote anayehitaji shughuli ya gari yote inafanya kazi mwezi huu mzima bure, hamna shida. Lakini usisahau Januari inakuja. Januari ikifika, watu wanasemaga huu mwezi ni mrefu, mwezi ni mrefu. Mwezi haujawahi kuwa mrefu. Ni Disemba ndio ilikuvuruga akili, ukasahau kwamba kuna Januari. Tukimaliza tu mwaka mpya, tarehe 2 watoto shule, na hela yote ndio ile ulienda kupiga matanuzi kijijini. Umerudi sasa unausubiria mwisho wa mwezi, na wakati huo watoto wanatakiwa waende shule, wakati huo zinatakiwa uniform, wakati huo unadaiwa kodi ya nyumba, wakati huo ukiziangalia yale mapicha ya mapilau ulikuwa unakula unatamani uyachane. Kwa hiyo Yusufu anatukumbusha kuna Disemba, lakini pia kuna Januari. Upo hapo?
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.